Mshindo TV bado tuko hapa kwenye usiku wa tuzo na tuzo bado zinaendelea kutoka. Of course kwenye tuzo kuna wasanii, wasanii wanavaa na wanaovalisha ni hawa hapa madesigner, watu ambao wanahusika kwenye mavazi. Anaitwa Kirume, ni miongoni mwa watu ambao wanajihusisha na upande huo kuvalisha wasanii. Ukitaka suti kali Zanzibar, basi unahakikisha unaonana naye yeye mwenyewe. Kama unavyomuona ametinga na suti kali sana, sijui inaitwaje hii, jina lake inaitwaje hii?
Hii crazy, crazy colors tuna mix tu color, tafuta ya juu na chini ambazo zinatofautiana kuhakikisha kwamba kodi haziendi tofauti, lakini pia unaonekana vizuri, yeah.
Okay, Kirume yupo kwenye usiku wa tuzo za Zanzibar International Music Awards. Kukuona hapa kuna maana gani katika huu mziki?
Kwanza usiku wa tunzo maana yake ni kufunguka kwa fursa nyingine, sio kwa wasanii tu, lakini hata kwetu sisi wafanyabiashara. Meaning kwamba wasanii wanapokuja kwenye tunzo wanakuwa zaidi, wanakuwa recognized, watataka kuvaa zaidi. Kwa kwetu sisi itakuwa ni fursa kuhakikisha kwamba tunawavisha wasanii kuonekana kutokana na brandi zao, kwa sababu kama msanii anapata tunzo tatu, manake kesho tukimkuta mtaani kavaa ovyo tutamfukuza na mikwaju, of course tutamtimua. Kwa hiyo msanii ambaye amekuwa recognized, manake itabidi aendane na brandi yake. Kwa hiyo sisi tupo hapa kwa ajili ya kutafuta fursa pia kutangaza kazi zetu, lakini sio kwetu sisi tu, hata kwa media and other places. Manake ni njia moja au nyingine ya kuhakikisha kwamba nao wasanii wanawaboost wao na wao wanawaboost wasanii kuhakikisha kwamba kazi zinaenda. Kwa hiyo sisi tupo hapa kwa support wao, kwa sababu wao wakienda na sisi tunaenda. Tunahakikisha kwamba kazi zao zinafanyika vizuri, lakini na sisi za kwetu zinaenda vizuri. Yeah.
Labda ni msanii yupi ambaye unatamani leo apate tuzo hapa?
Yeah, ni wengi. Ni wengi, lakini mostly nipo na Chabi 6, nipo na Abrami, Smile of course ameshapata. Yeah, zaidi ni hao, lakini wapo na wengine wengi ambao wanafanya vizuri. Nimemuona Musli pia, nilikuwa namuona tu, lakini sikuwa na uzoefu naye sana, sikuwahi kusikiliza kazi zake, lakini leo nimemuona ameperform vizuri. Kwa hiyo unahisi kabisa kwamba kuna vijana ambao wanakuja na wanahitaji recognition kwa ajili ya kufanya vizuri zaidi. Wapo wengi, nimeona yupo Tali, I think, yeah, nimemuona Tali pia, nafikiri naye anafanya vizuri. Na pia waelewe kwamba wapo ambao hawatupata tunzo leo, lakini haimaanishi kwamba wao wanatakiwa ku back down kwa sababu hawakupata tunzo. Ni kwamba wanatakiwa kufanya vizuri zaidi ili mwakani tunzo zinapokuja wawe highly recommended, manake kuweza kuingia kwenye tunzo na kuweza kushinda. Yeah.
Unahisi kuna haja ya kuwepo tuzo za madesigner, watu wa mavazi tumuhusike upande wenu pia?
Yeah.
Ziwe za international kama hivi, yani tuzo tunakuja kama hapa lakini zinahusisha tu watu madesigner wanahusika na hizi dress code.
Sio mbaya, kwa sababu mimi napenda kuambia watu wengi kwamba kwa muda mrefu Zanzibar tumekuwa nyuma kwenye mambo mingi, ya mambo mingi sana, kwa sababu sasa hivi watu wanakuja kwenye design, na mimi nipo nafurahi sana kuona kwamba vijana wote ambao wanaingia kwenye soko wananitafuta kutaka ushauri kwenye njia moja au nyingine. Hakuna kijana ambaye kaingia kutafuta namba yangu au kutaka ushauri wangu. Hii ni kwa sababu wafanyaji walikuwa wachache. Kwa hiyo kuweka tunzo manake inaweza ikasababisha pia kuibua watu wengine ambao wapo tayari kufanya biashara. Tutaibua ma investors, kwa sababu moja kati ya changamoto ambazo tupo nazo ni investors. Watu wana ideas za biashara lakini hawana watu ambao wapo tayari kuinvest kwenye hizo biashara. Kwa kama kutakuwa kuna tunzo, maana yake investors watatokea, kwa zile biashara zitafanyika kwenye ukubwa zaidi ambao watu wengi tunaotamani kuwepo, na most of the people ndo wanafanya hivyo kwenye hizo nchi ambazo watu wanaendelea au wameendelea tayari. Sio wao ambao wanafanya biashara au wanatoa investment mfukoni mwao, ni kwamba kuna watu nyuma yao ambao wapo tayari kuinvest kwenye hizo biashara ili watu waweze kuenda zaidi. Kwa hiyo kufanyika hivyo maana yake kunaweza kukaibua mambo mengine ambayo yatakuza biashara na ajira pia kwa vijana. Kwa hiyo yes, ni
Okay, unaiona wapi sasa tasnia tukiwa tunamalizia malizia baada ya tuzo hizi kurudi, kama mtu ambaye unahusika pia kwa namna moja ama nyingine?
yeah, tasnia inakwenda pazuri kwa sababu competition itakuwa kubwa, majungu yataongezeka. Tukitoka hapa nongonongo zitaanza kuwepo. Kwa hiyo yule ambaye hakupata atafanya kazi zaidi mwakani na yeye aingie. Tunajua pia wengi ambao wana deserve hiyo nafasi hawakuingia kwa sababu hawakutoa nyimbo. Kwa sasa hivi wana uchungu sana wa kutaka kutoa nyimbo ili mwakani zikija wawemo kwenye categories. Kwa hiyo tunaamini na hao ambao waliingia watataka kusustain kwenye zile nafasi zao, na ambao walikosa watataka kuingia. Kwa hiyo mambo yatakuwa ni moto, si tupo pembeni kuangalia, tuta observe sana, yeah.
Okay, kwa kumalizia neno lako ni lipi kwa waandaaji wote wa tuzo za Zanzibar International Music Awards?
Kwanza nawapa hongera kwa sababu wasanii wenyewe walikuwa wakilia muda mrefu kuitaka hii nafasi.
Lakini pia na ushauri wangu ni kwamba hii ni kama it's like jua limechomoza sasa hivi, malake the more we grow up jua linaenda kuwa kali. Jua la saa 1 na saa 7 ni tofauti. Kwa hili tunachukulia kama ni saa 1 asubuhi. Kwa hiyo mwakani manake tutakuwa saa 3, mwaka ambao unafuata tutakuwa saa 6, saa 7, saa 8. Kwa jua litakuwa kali, changamoto zitakuwa ni nyingi, mambo yatakuwa ni mengi, lakini mimi nawaomba wasikatike moyo, waendelee ku pull up their socks, kuona kwamba hichi walichokifanya wamefanya kwa ajili ya vijana, vijana ambao walikuwa wanahitaji hichi kitu kitokee na wamewasaidia. Kwa hiyo mimi nawapa hongera, lakini pia nawaambia wasichoke au wasije wakakata tamaa kwenye kulikatisha hili. Vijana na sisi ambao tupo nje tunalihitaji sana, kwa sababu tuna mambo mingi yanahitaji hiki kitu ili kuweza kukua. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo.